Waifu matilio niteke, usijokani hacha nikangua kilio, wanicheke wakina salubanja kumkonja ni wajanja wakuteke, take care, usijokani hacha mi. Yo, Santa Tz ama pia unaweza ukaniita Committed African. Bwana ni msanii wa kizazi kipya, anafanya Afrobeat katika game ya Bongo. Origin ya jina langu ni jina Santa Tz, ni jina ambalo nilipewa tu na washikaji hivyo, yani sijui waliwaza nini, ila ni jina ambalo nilipewa na washikaji, simple. Nikiwa peke yangu ni mtu ambaye napenda kuingia sana online, kusoma vitu online, vitu mbalimbali, kufuatilia vitu mbalimbali, vitu masuala ya ujana, ujasiriamali na nini. Lakini pia napenda sana kusikiliza mziki na muda mwingi huwa nautumia nikiwa studio na wasanii wenzangu kama hivi na hivi. Na ni kipaji changu. Alafu kitu kingine ni kwamba naamini katika mziki kwa nyanja nyingine tofauti kutoka kwenye swala la burudani, lakini pia naamini ni mziki ni chombo kizuri ambacho kinaweza kikanifanya mimi kuinspire wengine na kuelimisha wengine. Kulingana na kweli wa jina langu Committed African, ni mtu ambaye nimejipanga kuelimisha vijana wenzangu katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo naamini mziki ni kitu ambacho naweza nikakitumia katika kudeliver ujumbe, kuwafikia vijana wengi. Ya, kwa sasa sijapata recording level, lakini ndio nilikuwa kwenye mchakato wa kutafuta na nakaribisha mdau yeyote ambaye anaweza akasikiliza kazi zangu mi Santa Tz na kuelewa mziki wangu, ambaye anaweza akanishika mkono na tukafanya kitu, tukafanya mambo makubwa, kwa sababu najiamini na mziki naofanya Afrobeat ni mzuri na uko tofauti sana. Unaona? Lakini pia katika hilo niliposikia kwamba Rich Mavoko ametoka Wasafi na anataka kuanzisha recording label, anataka kuanzisha label yake awe na wasanii wake, nilimtafuta kaongea naye, lakini hatukuweza kufikia mwafaka au tamati. Kwa sasa ila aliweza likanipa mimi kibali cha kusema kwamba nimeshapata, kwa sababu ni hope, I'm hoping for, sijapata. Ya, japokuwa nakuja na sijafika hata robo ya safari yangu, sijapata show nyingi sana, lakini show ambazo huwa zinapatikana ni zile kama za club. Lakini pia katika chuo cha sanaa cha Tasuba huwa tuna perform pale kila Friday. Huwa napata mwaliko mara kadhaa na huwa naenda pale, lakini pia show inayokuja ni katika tamasha la kimataifa la Tasuba la Bagamoyo Music Festival, nitakuwepo Oktoba. Kwa hiyo tukutane pale. Muziki hauhusishi tu utunzi wa mashairi au mistari, lakini pia unahusisha utunzi wa melodies nzuri. Melody nzuri ndo zitamvutia msikilizaji aweze kuendelea kusikiliza kazi yako. Kwa hiyo naamini nikipata lebo, mtu ambaye atakuwa amenisaini mimi hatapata hasara kwa namna yoyote ile, kwa sababu atakuwa amesaini chuma katika swala la utunzi wa mistari pamoja na melodies. Challenge kubwa sana ambayo nakutana nayo ni kukosa management. Kwa sababu unaweza sawa ukajichanga changa nini, ukapiga kazi, ukapiga video, ukatoa, lakini management bado itaonesha kwamba kuna pengo fulani, kwa sababu kwenye kusambaza kazi utapata shida. Kwa hiyo unafanya kazi kubwa kama ngoma zangu ambazo nimezifanya ni kubwa sana, lakini unaona kabisa hazijaweza kuwafikia Watanzania. Kwa hiyo kukosa management ndio challenge ambayo unaona kwangu ni kubwa sana. Unaweza kupata kazi zangu kupitia Instagram account yangu santa_tz. Utakuta kuna bio pale ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu.
Akamuone papa na mama. Baby celebrate yo, celebrate yo. Yeah, yeah, yeah. Let me celebrate you, celebrate you. 'Cause I love you. Dance, gwala gwala, sakata, kankala.
I love you, my baby.
Uko nomsela,